Waziri mwandamizi Musalia Mudavadi anakutana na wakuu wa mashirika na asasi mbalimbali za umma katika mji wa Naivasha. Mwanahabari wetu Bridget Ngana yuko huko na sasa anatupa taswira ya mambo. Bridget, uwanja ni wako.
Naam, asante sana, na ningependa kufahamisha watazamaji wetu kuwa waziri mwandamizi Musalia Mudavadi amekwisha ondoka katika eneo hili, lakini katika hotuba yake kwa wakuu au wenyekiti wa bodi ambao waliteuliwa hivi karibuni ni kuwa lazima ama ni sharti zile taasisi ama asasi za serikali 79 hapa nchini ziweze kuzaa matunda ambazo ziliweza kuanzishwa ili wasaidie serikali katika kupata fedha. Kwa sasa, kulingana na waziri mwandamizi Musalia Mudavadi, kati ya zile asasi 79 ni 5% pekee ambazo zinaweza kuleta pesa ama kuzirejesha katika Wizara ya Fedha. Na hii ni hoja kuu wakati huu ambapo nchi hii pia imesemekana kuwa haina fedha ya kutosha, na baadhi ya wafanyikazi wa umma watatazamia ama wanatazamia kukosa mishahara yao katika siku zijazo. Kile ambacho amesema ni kuwa asasi hizi zinachukua trilioni 1.3 za fedha ambazo zinazalishwa hapa nchini katika bajeti, na wengi wao wanategemea pia kusaidiwa na Wizara ya Fedha ili waweze kuendeleza shughuli zao. Amezungumzia pia hoja ya baadhi ya asasi hizi kuweza kufanywa kuwa binafsi, kwani hii ni njia moja ambayo serikali hii ya Kenya Kwanza imesema itaangazia katika kumaliza ile ugumu ama ile uzito wa kulipa wafanyikazi katika shirika za serikali iwapo shirika hizi haziwezi kuzalisha. Pia amezungumzia kuhusu utendakazi ya wale ambao waliteuliwa kuwa wenyekiti na pia wanachama wa bodi wa asasi hizi, akiwaeleza kuwa serikali hii itaangalia utendakazi wao kwa kina sana, na mambo si kusema kuwa waziri amesema ili waweze kuwa na swala ama maswala za ufisadi katika asasi hizi, kwani wataangaliwa sana. Kumbukwa pia jana pia rais aliweza kuzindua taarifa ya utendakazi katika serikali na amesema kuwa watatakiwa waweze kuafikiana na malengo ya Kenya Kwanza, kwani Kenya Kwanza pia inakuja inafanya mikutano hii ama imeanza kazi miaka 7 tukiangalia ruwaza ya mwaka wa 2030, na hii ilikuwa ajenda ya maendeleo ya serikali ya Mwai Kibaki ikisema ifikapo mwaka wa 2030 kuna malengo ya maendeleo ambazo serikali ilikuwa imeweka katika sekta zote za uchumi, na hawa watatarajiwa pia kuweka ruwaza ya kuanzia sasa hadi mwaka wa 2063, na hiyo itakuwa ikiafikiana na miaka 100 tangu Kenya ijipe uhuru. Ni hoja kuu ambazo amesema, na akizungumzia pia akimalizia akisema kuwa zile deni ambazo asasi hizi zinazo itabidi wasubiri kwanza pale hadi pale ambapo serikali itakuwa na fedha za kutosha kushughulikia maswala ya sasa ambazo ni mishahara ya wafanyikazi wa umma na maneno mengine ya maendeleo katika asasi hizi na maendeleo kwa ujumla hapa nchini. Hayo yote na mengi katika taarifa zetu za saa 1 na saa 3.